La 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 la. Oh mama oh. Mama eh. Mama Malitina oh. Mama Malitina eh.
Vipi?
Nogenda nohangaika na mzila na usaku kwelile nani Malitina oh mama eh Malitina.
Ah, umekumbuka nyumbani?
Hapo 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 nina babangu mdogo anaitwa Shabani.
Mm.
Alikuwa anapiga ile msasa ule. Alafu na babangu mwingine mdogo anaitwa Banzi anapiga kile tiru, ti, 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 tiru, ti, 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 tiru.
Mm.
Baba anapiga kifilimbi kile. Kobero kiting kiting kobero nikaze no hangaika na mzila na usaku kolile nani kobero kobero nogenda no hangaika na mzila na usaku kolile nani kobero kobero awe ai kwa hatari hatari.
Eh, sio mchezo. Hatari.
Mimi familia yangu baba wadogo wanapiga vyombo, baba anaimba na anapiga filimbi, wakiinama wakiinuka, ah, tuko hapa, tuko hapa.
Mm. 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 Mm.
Mi familia ya wanamuziki, ndio maana mimi ukiniangalia hivi kama nina kipaji kikubwa, kwa sababu mimi familia yangu ni ya wanamuziki.
Ah? Mm. Mm. Sanaa, yani familia ya sanaa.
Yaani sanaa imelala pale, na unaambiwa babu yangu mimi alikuwa anapiga filimbi huku, anapiga kile kinamba moja kile kinaitwa ti ti ti, kile kinamba moja anapiga kwa anapiga afu anapiga na ule msasa.
Mm. Mm. Mm.
Huyo babu yangu mzee Maembwe huyo.
Mm. Mm.
Mimi si mjukuu wa Maembwe?
Mm.
Ah, mimi mjukuu wa Maembwe. Yaani mimi kufika pale Matombo, Nemele pale.
Mm.
Nemele ukiulizia mjukuu wa Maembwe nani, watakwambia Nanga. Mimi hapa.
Aisee.
Mimi mguu pyua.
Mimi babu yangu alikuwa anakunywa sana pombe.
Mimi babu umeona sasa mimi labda nikwambie mimi. Umeona mimi? Babu yangu mimi alikuwa sio mlevi. Babu yangu mimi alikuwa sio mlevi.
Mm.
Ila alikuwa mbabe. Kwanza alikuwa giant. Unajua watu wa zamani, alikuwa na ganja hilo.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa na sauti kama ya simba.
Sema mzee, tuachane na mambo yote. Unajua hapa
Kwani sikumalizia story ya babu yangu?
achana nayo kwa sababu unajua nina vitu nyeti sana.
Ah. Ehe.
Ehe, sasa nimekukuta kidogo ukiwa na furaha hivi. Unaona sio mbaya hapa?
Na sisi tunaambiwa tuishi kwa furaha kwa sababu hatujui muda wala saa mwanadamu anavyokuja.
Ya.
Tunatakiwa tuishi kwa utayari.
Ndio, ndio.
Na mimi sitaki kero. Mimi umri wangu ulipofika hapa ni kufariki.
Mm.
Sasa ni mimi unafikiri nasubiria nini tena hapa?
Hamna we bado bado bado. Hamna we bado bwana.
Ai, huyu mbishi, mimi vitu vyote nishapita.
Bado.
Mimi hapa nasubiri kufariki tu. Ndio maana nasema sitaki pressure. Sitaki chochote, sitaki chochote. Yaani mimi nataka kila kitu kiende kwa uzani sawa sawa, happy happy.
Unajua watu wenye furaha nyinyi huwa mnaishigi muda mrefu.
Basi tuseme inshallah.
Mm. Sasa faza, mimi kiukweli hapa kwenye kibarua changu kule mambo yameingiliana.
Sema inshallah. Ndio.
Sasa mambo yameingiliana, kwa hiyo hata masuala ya malipo kidogo yameyumba.
Hiyo inatokea, yani ukishakuwa mwanaume kuna step zipo.
Yeah.
Mapambano, kupata, kukosa, mvurugano, si unanielewa?
Mm.
Hizo nyakati zipo kwa kila kiumbe yule, kila kiumbe lazima apitie hizo nyakati.
Mm.
Kwa hiyo wewe unapitia kwenye nyakati ambayo wanaume wote tunapitia, usiumize moyo wako.
Sawa sawa.
Usiumize moyo wako.
Sasa ndio hivyo hapa nilikuwa nataka unajua taarifa ni muhimu sana. Mhm, kwa sababu unajua unapomtaarifu mtu mapema anakuwa anakiandaa kichwa chake kwamba kijana wangu fulani saizi haelewi au kijana wangu fulani saizi anapitia changamoto hii. Umeona eh? Kwa hiyo nikasema ngoja nikuwahi kabla ya tarehe hazijafika mwisho sana, nikwambie kwamba mwezi huu ukiisha sasa natakiwa nilipe. Lakini sasa kutokana na mambo yangu yameyumba hapo, nilikuwa naomba univumilie kidogo.
Wewe taarifa yako nayo? Wewe taarifa yako nayo? Kwa kodi una?
Eh.
Hiyo taarifa nimepewa hiyo taarifa muda na nimeruhusu. Wewe utakapopata utaniambia. Sasa hivi ishi, jitafute. Utakapopata ndo tunaanza hapo. Sawa? Hilo nishamwambia. Yaani wewe, ngoja nikwambie hivi. Wewe Musa usiwe na pressure yoyote. Ishi. Itafute. Siku kwa sababu umepata sasa ya miezi 6 ndo tunaanza kuhesabu hapo. Yaani kuanzia tarehe hiyo mpaka miezi 6 ndo kodi yako. Ila kwa sasa hivi wewe ishi. Na nimemwambia nimempa 200,000 ya kuhakikisha mnakula. Nimempa mchele pale kilo 50, nimempa unga kilo 30, maharage nimemwambia leo yanakuja. Maharage leo yanakuja.
Sawa sawa. Ile 200,000 mtakuwa mna kama mtakaanga vinyama nyama nini nini. Kijana wangu wewe kijana wangu. Hilo usijali kabisa. Usijali.
Hapo kuna kitu kimoja sijakielewa. Mimi maana yake ndo nimekuja kukupa taarifa wewe kwamba mimi ndo nalipa kodi.
Mkeo alishaniambia, nilizungumza na mkeo. Mkeo aliniambia changamoto unaopitia ofisini pale. Akasema sasa hivi mambo hayaendi vizuri, unavyorudi nyumbani mchovu, hata hela huna. Kwa hiyo kodi lazima itakuwa shida. Nikasema ongea na mumeo aishi. Utakapopata kodi ya miezi 6 ndo tutaanza kuhesabia hapo. Kwa kipindi hiki sikudai, wewe unakuwa kama na wewe mwenye nyumba. Kwa kipindi hiki
Yaani una hela uliomgea mke wangu, yani umemgea kivipi?
nimempa 200,000 ya kuhakikisha kipindi wewe unajitafuta usiwe na stress ya kula. Wewe unatafuta hela ya kodi.
Kwa makubaliano gani yani hiyo 200,000?
Kifamilia tu mimi. Unajua umri huu nimekwambiaje? Umri huu hauhitaji stress. Na umri huu ili ujitengenezee amali nzuri, watakuwa wasaidie wenzio wenye kuhitaji.
Na hayo huo mchele sio naye umempa kwa makubaliano gani?
Nimempa mchele kilo 50, unga kilo 30, maharage nimemwambia anakuja leo. Ili kwa sababu wewe uko hata ukikosa, lakini ukirudi nyumbani unakula, unapumzika. Na ulipi umeme wala maji, vyote nitavisimamia mimi. Sasa wewe ishi, ishi.
Kwanza unajua yule ni mke wangu.
Ndio.
Umeona? Kama ni mke wangu, kuna vitu fulani hivi yani sijaelewa ilikuwaje.
Kama nini?
Nyinyi mlipata muda wa aina gani wa kuzungumza mambo yote mpaka mkapeana hela, mkapeana na mchele, mkajua changamoto zangu?
Sawa. Mimi wiki ya nyuma nilikuja kwenu pale. Na lengo lilikuja kuangalia vyumba vya huku uwani kwa kina Mike wale. Walisema umeme una short, sio wafanyaje. Mpaka uende ukawashe kwenye main switch. Wakati nilipokuja kule nikamwona yeye hafanyi shughuli yoyote ya kibinadamu pale. Apiki, achemshi maji. Nikasema we mama, ukitengeneza ugali niambie nikachukue mboga. Wakaniambia ana na pale hata gesi imeisha. Sasa kwa sababu mimi nilikuja na pikipiki, nikamchukua kwenye pikipiki mpaka nyumbani kwangu. Sasa mimi silikuwa changamoto yangu kusongewa ugali.
Ulienda hadi kwako?
Pale mimi sijiko la gesi nalo, friji nalo, kwa akasongea ugali. Alisongea ugali, yule mwanamke anajua kupika. Katika vitu ambavyo nikupongeze Musa, umefanya chaguo sahihi. Mwanamke anajua kupika. Mwanamke anajua kupika kweli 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 kweli, kwa sababu alipika kiugali pale, akatengeneza na visamaki, akatengeneza kachumbari kana pilipili. Unajua mimi pilipili sile, mimi nina kifua, pilipili sile. Lakini huwezi amini yule mwanamke ametengeneza, nimekula ugali sijawahi kula. Sijawahi kula. Yule mwanamke anajua kupika. Ndio pale nikamwambia yule nani yule mfupi mfupi mwenye ndevu yule Kevo, apeleke gesi, apeleke na mafuta ya kula na hivyo vitu nilivyokuambia. Vipi? Hiyo step unapitia wewe kama mwanaume, usijali. Hiyo step unaopitia wewe, wanaume wote wanapitia. Sasa
Kwa hiyo kama mimi napitia magumu, basi ndo mchukue mwanamke wangu uende naye kwako akupikia ugali na unamsifia.
sijamchukua hivyo kwa sababu nilitaka nipikiwe ugali na pale watoto walikuwa washakula na kwa gesi hamna. Akasema basi nikakusongee, nikatae. Haya jamani. Ndio maana nimekwambiaje, wewe kuhusu swala la kodi achana nalo, wewe kuwa kama mwenye nyumba. Na katika vitu ninavyokushauri, mimi nakushauri kwenye kutafuta, usipende kuwaza nyumbani kwamba eti urudi nyumbani sio. Kama unaona michongo sokoni inatiki, kesha. Kesha. Iwe siku 3, siku 4, siku 5, kesha. Wewe kesha. Sawa? Usijali lini utapata, lini itakuwaje, kesha. Kesha sokoni. Mwanaume anakufa vitani. Mwanaume anakufa kwenye uwanja wa vita. Kesha sokoni. Sawa Musa? Sawa. Pambana, pambania kombe. Kesha sokoni. Hii sikukuu usijali, usijali. Hii sikukuu kila kitu kitakuwa sawa. Kuhusu nguo yako, Mama mtu sijui nani nani, wote mtapendeza. Ila wewe kama unaona kabisa unataka ufanye kazi kwa juhudi, kesha sokoni, kesha. Kesha sokoni Musa.